Nimejifunza kutoka kwenye experience yangu mimi mwenyewe, lakini nimejifunza pia kutokana na background yangu as a professional medical doctor, lakini vyote hivyo nimeviunganisha pamoja na kuendelea kujua namna mwili unavyofanya kazi, vitu gani inabidi tuvifanye kama watu kwa ajili ya kusaidia kutunza afya zetu, kwa sababu najua utaagree na mimi kwamba swala la kutunza afya yako sio jukumu la daktari wako, kwa sababu pia hata daktari kuna limits yuko nazo, kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya kama yeye, lakini wewe ndo ambaye una 100% responsibility ya nini unafanya ili afya yako iendelee kuwa sawa, kwa sababu miili yetu inakuwa na afya au kutokuwa na afya kutokana na namna ambavyo tunaifanyia kila siku na yani consistently. So tutaenda leo kuongelea zaidi swala la afya ya mzunguko wa damu, na moja kwa moja tuanze kwa kuuelewa zaidi mfumo wa afya ya mmeng'enyo wa chakula. Tuuelewe zaidi mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unamaanisha nini, na ukiangalia kuanzia pale unapoingiza chakula chako mdomoni, tayari huo mfumo umeanza kufanya kazi. Kwa hiyo kuanzia mdomo wako, ulimi, hapa tunaita esophagus, yani njia inayopita kwa ajili ya kwenda tumboni, and then ndo inaenda tumboni, itaenda kwenye utumbo mdogo, alafu baadaye iende kwenye utumbo mpana, halafu kiweze kutoka nje. Kwa hiyo lazima ujue namna gani kote kunavyofanya kazi ili uweze kujua changamoto zinaweza zikaanzia wapi, na zikishakuja hizo changamoto nawezaje kuondokana nazo, nawezaje kurudisha afya yangu kwenye mfumo wake mzuri. Na kama tunavyojua, hii ndo namna pekee ambayo miili yetu inapata connection kubwa sana kati ya nje na ndani. Yaani hauwezi ukalisha ndani ya mwili kwa kuweka tu chakula chako mkononi mwako. Lazima kipite kwenye hii digestive system ambayo tayari imekuwa designed kukisaga hicho chakula inavyotakiwa na kukinyonya hicho chakula inavyotakiwa, lakini pia kuzuia taka mwili zisiingie ndani ya mwili. Kwa hiyo inafanya kazi nyingi sana kwa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, na kama nilivyoonyesha hizo sehemu zake, tutaongelea zaidi hizi sehemu ambazo zinasaidia kwenye kazi kubwa ya kunyonya chakula na kukichukua kwa ajili ya faida ndani ya mwili wako. Na hapo tunaongelea utumbo, utumbo mdogo na utumbo mpana. Na ukiongelea utumbo mdogo, unajua usipopata picha ya hivi mwili wangu kwa ndani upoje, unaweza saa nyingine hata usiimagine kwa nini kitu fulani kitakusaidia au kwa nini unahitaji kutunza hilo eneo vizuri zaidi. Kwa utumbo wako mdogo, imagine una mita 3 hadi 5 kuendana na urefu wako, una mita 3 hadi 5. Sasa imagine ule urefu wa nani ile ambayo unarushia mpira wa basketball, ile pole inakuaga ndo hiyo around 5 meters. Kwa hiyo jiulize ule urefu wote ule umejisokota sokota afu ukatoshea ndani ya tumbo lako. Ndo upate picha jinsi ambavyo ni mrefu sana, lakini umejisokota ukawa mdogo ukaingia ndani ya tumbo lako. Na ndo maana ina hizi vitu vidogo vidogo tunaviita kama vidole, ambavyo ndo vina kazi kubwa ya kuzidi kuongeza eneo la kunyonyea chakula, eneo la kunyonyea virutubisho kwenye mwili wako. Na ndo maana ili utumbo mdogo uwaga unanyonya mpaka 90% ya chakula tunachokula. Lakini kuna ishu nyingi zinaweza zikatokea hapo. Inaweza zikatokea vidonda, inaweza ikatokea chakula kinashindwa kunyonya inavyotakiwa, kinashindwa kuyeyushwa inavyotakiwa, gesi gesi zikaanzia hata hapo kwenye mfumo wa utumbo mdogo. And then tutaenda kwenye utumbo mpana, large intestine. Tunasema hii urefu wake, I mean, urefu wa utumbo mpana ni kama mita 1.5. Hapa tunaongelea ni kama futi 4, ni kama kitanda cha kawaida, upana wa kitanda. Again, umejisokota ukafit ndani ya tumbo lako. Na hapa ndo sehemu kubwa ambapo mwili wako unanyonya maji na tunaita electrolytes, yani zile salts ambazo ziko kwenye vyakula vyetu. Na hapo ndo ambapo kuna kuaga pia na ishu nyingi zaidi, kuanzia mtu kutopata choo, ndo taka mwili nyingi zinatunzwa hapo, kwa sababu pia ni mpana. Kwa una uhuru wa kutunza vitu vingi sana kama mfumo wako usipokuwa vizuri. Mwingine anaweza akapata kuharisha mara kwa mara, gesi kujaa, vimbe mbalimbali, mpaka saratani mara nyingi zinatokea kwenye colon, kwenye huo utumbo mpana. Lakini pia inawezekana vikaleta vidonda, pia tunaita ulcerative colitis, pamoja na bawasili au hemorrhoids, zile vimbe ambavyo zinatokea kwa nje. Zote hizo ni ishara za kwamba huo mfumo, hilo eneo alifanyi kazi inavyotakiwa. Sasa tuende moja kwa moja kuelewa mfumo mzima sasa. Tukiongelea gut, na ndio maana mara nyingi sana itakuwa hata na wewe umesikia wanasema magonjwa yote yanaanziaga kwenye utumbo.
All disease begins in the gut. Na nikwambie haya maneno yalisemwa miaka 2000 iliyopita. Imagine mpaka tunaendelea kuyaongelea leo. Inaonyesha jinsi ambavyo huyo mtu aliyosema Hippocrates, yani alikuwa ameongelea the most important area ya afya zetu, na ndio maana mpaka leo bado ni eneo ambayo inabidi tuwe concerned nalo, kwa sababu magonjwa yote yanaanzia hapo bado. Na anakwambia kuna zaidi ya 70% ya seli za kinga ya mwili zipo kwenye mfumo wetu wa utumbo. Kwa ndio maana ina muunganiko mkubwa sana kinga ya mwili pamoja na afya ya utumbo. Na pia kuna kitu tunaita bakteria wazuri. Inawezekana wewe hujawahi kusikia hiyo kitu, lakini kuna swala la kuwa na bakteria wazuri ili waweze kutunza afya yako ya utumbo, kwa sababu utumbo wetu unakuwaga na bakteria aina 500 hadi 1000 za bakteria tofauti tofauti. Wanaweza wakawa uzito wake kilo 1 mpaka kilo 3 za bakteria waliopo ndani ya utumbo wetu. Nao bakteria idadi yake inaweza ikatofautiana kwa mtu kwa mtu, hata kwa seasons, kutokana na namna unavyokula au namna unavyokunywa, vitu gani unakunywa zaidi, dawa gani unatumia, vyote hivyo vina affect ile tunaita uzito au ujazo wa bakteria wazuri kwenye mwili wako. Na nitakwambia research inavyoendelea saa hizi kudevelop, wamegundua kuna uwiano mkubwa sana kati ya bakteria waliopo kwenye utumbo na afya yako. Yaani kuna magonjwa ambayo yanaendana, kwamba mtu ambaye ana ugonjwa fulani utakuta hata bakteria wake wa kwenye utumbo wako namna fulani, kiasi kwamba ukimbadilishia bakteria walivyo kwenye utumbo hata huo ugonjwa unaanza kuondoka. Kwa kuna hiyo relation kubwa sana kati ya bakteria wetu wa kwenye utumbo na namna afya zetu zilivyo. Naturally inabidi tuwe na balance inayotakiwa, kwamba wale bakteria wazuri wawe 85%, wawe wengi zaidi ya bakteria wabaya. Na bakteria wabaya wakija kwenye mfumo wako wa utumbo wataleta infection. Bakteria wazuri wao wana kazi zingine, ndio maana wanaitwa good beneficial, yani kuwepo kwao kunanufaisha afya yako ya utumbo. Kuwepo kwa bakteria wabaya haunufaishi. Kwa wakiwa wengi wabaya zaidi ya wazuri, ina maana wale wazuri hawawezi kufight, wale wazuri lazima watashindwa kwenye kutunza afya yako. So the trick is kujiuliza namna gani ninaweka hiyo proper balance kwenye afya yangu ya utumbo. Hao bakteria wazuri wanasaidia hata kwenye kutengeneza vitamins kama vitamin K, inasaidia kwenye usagwaji wa chakula, kutengeneza mazingira sahihi ya chakula kweli kuyeyushwa inavyotakiwa ili kiweze kunyonywa inavyotakiwa. Kinga yako ya mwili pia, yani we assume ni kama wale ma soldiers, yani kama kwenye vita kuna wale wapambanaji wa adui, lakini kuna wale wenye vita wenyewe ambao ndo wanalinda. Imagine jamii ambayo itakuwa haina soldiers wazuri ambao watakuwa wanapambania watu wazuri, na maana watashindwa. Hata wakija wabaya wachache sana watasababisha ugonjwa, watasababisha changamoto. Kwa ndo maana kinga ya mwili kukimbiza magonjwa inahitaji sana uwe na bakteria wazuri wa kutosha ndani ya mwili wako. Lakini kuna vitu vina affect bakteria wazuri kukaa, mojawapo ikiwa ni junk food. Kuna vitu vinasababisha wapate mazingira sahihi ya kukaa. Tunaongelea kula fiber kwa wingi, kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi kwa wingi, na hichi kitu tunaita phytochemicals. Phytochemicals au phytonutrients ni vile virutubisho vinavyotokana na mboga mboga na matunda, haswa vinavyofanya mboga mboga zipate rangi zinazoipata. Yani inachofanya karoti iwe ya orange, inachofanya labda strawberry liwe lekundu, hizo tunaita phytonutrients ambazo zina faida sana kwenye afya yako ya utumbo. Ndio maana unaambiwa ili uwe na afya nzuri ya utumbo, kula vyakula vya rangi tofauti tofauti mara kwa mara, vitakusaidia sana. Lakini kuna vitu vinavyoua bakteria wazuri au kuzuia bakteria wazuri wasikae kwenye utumbo wako. Inawezekana unakunywa sana kahawa asubuhi, unasema isemi siwezi kufunction bila kikombe cha kahawa, au alcohol, unakunywa sana pombe, ina maana itapelekea mazingira yako ya utumbo yasiwe sahihi kutunza hao bakteria wazuri. Madawa yaliyopo kwenye vyakula tunavyokula, pesticides, insecticides. Inawezekana unakula mboga yako ya majani nzuri, lakini ina hizi haya madawa, na wanasema ili uweze kuyaosha vizuri na kuyaondoa, at least ukiwa unaosha mboga mboga zako zioshe kwenye vinegar pamoja na maji, yani unachanganya maji yako na vinegar, inasaidia pia kupunguza haya makemikali ambayo yako kwenye mboga mboga, kwa sababu I tell you, kama haulimi mwenyewe hiyo mboga huwezi ukasema it's healthy. Huwezi jua huko walilimia nini, huwezi jua wamepuliza dawa gani juzi kabla hawajaivuna. Kwa muhimu sana kujua vyote hivi vinachangia. Je, chupa gani tunazitumia? Kuna chupa za maji ambazo zinatoa hii kemikali tunaita BPA.
Kwenye plastic water bottles. Na sana sana iwaze umeweka chupa yako ina maji, imekaa kwenye gari, imepigwa na jua au popote pale imepigwa na jua, hizo kemikali zinaingia kwenye maji. Unavyokunywa pia inakuharibia afya yako ya utumbo. Haulali vizuri, unapata stress sana, zote hizo zinasaidia kuua bakteria wazuri. Unakula antibiotic mara kwa mara. Saa nyingine unasikia mi bana, kila baada ya miezi 3 lazima niumwage UTI na kunywa antibiotic au naumwaga infection mbalimbali. Unavyokunywa antibiotic mara kwa mara, zenyewe zinaenda kuua bakteria wabaya, lakini uwaga haziselect, zitaua pia na bakteria wazuri. Birth control pills, hata zile morning after pills, hormonal pills, uwaga pia zinachangia kuaffect mazingira mazuri ya bakteria kukaa kwenye mwili wako. Junk food, anakuambia ukila tu baga moja, imagine, yani umekula junk food burger, inaondoa bakteria wako wazuri mpaka kwa siku 21. Sio tu kwa siku moja ambapo ameharibika, no, hiyo imbalance inaweza ikalast mpaka siku 21 kwa sababu ya mlo mmoja tu wa junk. Sasa jiulize, wewe unakutanaga na junk food mara ngapi? Unakutanaga na too much sugar mara ngapi? Processed foods mara ngapi kwenye diet yako? Lakini hatupati vitu tunaita prebiotic. Hizi ni vyakula ambavyo ndo vinaongeza sana fibers kwenye miili yetu, zinatupa fiber, yani zile nyuzi nyuzi kutoka kwenye mboga mboga na matunda ambayo tunakula. Sasa tukumbuke kwamba kuna muunganiko mkubwa sana kati ya ubongo na tumbo, tunaita gut brain axis, kwamba kuna muunganiko mkubwa sana. Kuna changamoto inaweza ikaanzia kwenye ubongo, kwenye brain, ikasababisha shida kwenye utumbo. Let's say mtu una stress, inawezekana una depression, inawezekana anxiety, ina uwezo wa kusababisha kwenda taratibu mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Ulikuwaga uko okay kawaida, lakini kwa sababu kuna issues kwenye brain itasababisha ule urahisi wa chakula kupita kwenye mfumo wako wa chakula upungue, na chakula kikipita muda mrefu zaidi ya inavyotakiwa, constipation rahisi sana kutokea, na changamoto zingine ambazo zinaambatana na chakula kukaa muda mrefu kama gesi, tumbo kuumauma na kujaajaa ovyo, bloating itatokea kwa spidi sana. Lakini kuna vingine vinaanzia kwenye tumbo, tumbo haliko sawa, mfumo wake hautengenezi feel good hormones inavyotakiwa, mfano hii tunayoita serotonin, na wanasema 70%, actually 90% ya serotonin. Serotonin tunaita ni mood balancing hormone inayosaidia mood yako ikae sawa. 90%, asilimia 90 ya hii mood balancing hormone inatoka kwenye utumbo, inatengenezwa kwenye utumbo wako. Kwa kama afya ya utumbo haiko vizuri, ina maana mood yako pia itakuwa balance. Utajikuta unapata stress, utajikuta unakuwa na anxiety, depression na vitu vingi sana vinavyoambatana na hiyo. Kwa hiyo ukijua kuna hiyo connection, unajua kabisa ili mwili wangu function the best, inabidi nianzie tumboni. Lakini pia ili tumbo liendelee kuwa the best, hata kwenye ubongo inabidi kuwe sawa. Sasa vitu gani vitakupa ishara ya kujua kuna changamoto, kwamba labda utumbo wangu haufanyi kazi inavyotakiwa? Cha kwanza jiulize, una digestive issues zozote? Unapata choo inavyotakiwa kila siku? Na tutaangalia zaidi hapa kupata choo inavyotakiwa inamaanisha nini. Kwa hiyo inawezekana mtu anapata choo kigumu sana, mwingine anapata kilaini sana, inamaanisha anaharisha. Zote hizo ni issues. Mood disorders tumeonyesha hapo tayari muunganiko kati ya mood na afya ya utumbo. Lakini kama una upungufu wa madini mbalimbali, vitamin mbalimbali, ni ishara pia utumbo wako haunyonyi inavyotakiwa. Maana inawezekana unakula lakini bado mwili wako hauwezi kupata virutubisho au vinyonyi inavyotakiwa kwa sababu ya afya ya utumbo haiko vizuri. Kisukari, changamoto za kwenye ngozi, tunaziita zile autoimmune disorders pia, yani kwamba mwili unakuwa unajiharibu na kujiaffect wenyewe, ndo tunaita autoimmune diseases. Ni ishara pia ya kwamba kuanzia kwenye utumbo wako kuna changamoto, kwa sababu kukiwa na ile yani ile breakage katika mfumo wako wa utumbo unavyozuia vitu vibaya kuingia, ina maana sasa kunakuwa tuna kitu kinaitwa leaky gut, kwamba vibaya vinaingia kirahisi zaidi, vinasababisha mwili wako uwe kwenye inflammation, yani uko kama kwenye uvimbe fulani, state ya kuvimba. Kwa kwenye hiyo state ya kuvimba, ina maana mwili unakuwa unajaribu wenyewe, na ndo maana unapelekea pia autoimmune diseases. Lakini kuchokachoka mara kwa mara, dalili nyingine kubwa sana ya kwamba utumbo wako haufanyi kazi yake inavyotakiwa, kwa sababu jua, ili tupate nguvu inabidi afya ya utumbo iwe vizuri, tunyonye chakula inavyotakiwa, lakini pia kwa kutumia less energy, sio damu yote ndo inaenda hapo kwenye utumbo kiasi kwamba hauna nguvu ya kufanya shughuli zako. Ukijiuliza hivi, nikishatoka kula dakika 30 baada ya kula, do I feel energetic au I feel tired? Je, ninakuwa nimechoka au ndo ninakuwa na energy?
Hiyo ni ishara pia ya kwamba afya yako ya utumbo labda haifanyi kazi inavyotakiwa. Lakini kuna zingine ambazo ni extra, labda mimi nikila maziwa tumbo linajaajaa, nikila nyama, kuna saa nyingine mtu anakuambia mimi nikila nyama, yani nasikia sikia kama bado ipo ipo, najifeel kama vile bado haijayeyushwa. Hiyo inamaanisha kuna vyakula fulani mwili wako unashindwa kuvisaga na kuviyeyusha inavyotakiwa. Watu wanaopata craving sana, yani mimi sukari sukari, natamani vitu vyenye sukari muda wote, ni ishara pia kwamba utumbo hauko vizuri. Allergies, ukijikuta mtu unaongezeka kwa spidi sana au pia unapungua uzito kwa spidi sana, zote hizo zinaweza zikawa ishara pamoja na hizo ambazo nimeziongelea before. So ukiwa unaanza kuona changes za namna hii, na ndio maana tunasemaga usikilize mwili wako. Na hizi changamoto ndogo ndogo, rahisi sana mtu kusema bana, nimebadilisha tu namna ninavyokula, lakini kumbe kuna ishu kubwa zaidi kwamba utumbo wako unahitaji support. Na kumbuka hiyo ndo eneo la kwanza la kukusaidia wewe kueliminate taka mwili, kuondoa taka mwili ambazo unaziingiza. Usiposaidia utakuletea madhara makubwa zaidi. Lakini tuangalie kidogo hapa, vitu gani ambavyo tunavifanya vinasababisha afya ya utumbo isiwe vizuri. Cha kwanza kabisa ni kulala. Je, tunapata masaa 7 ya kulala kila siku? Tunaambiwa masaa 6 hadi 8 it's healthy, lakini kuna watu wanalala masaa chini ya hapo, na hiyo lazima itakuaffect afya yako ya utumbo. Inawezekana mwanzoni ilikuwa okay, lakini baada ya muda wa kutokulala mara kwa mara, ina maana stress inaanza kwenda kwenye utumbo wako. Too much stress in general. Je, unakula hivyo vyakula vya aina tofauti tofauti tulivyoviongelea, haupati hizo prebiotics, haufanyi mazoezi. Tumeonyesha utumbo jinsi ambavyo umejisokota sana ukakaa hapo tumboni mwako. Kwa unavyofanya mazoezi una excite mwili wako pia kufanya ile process ya kupitisha chakula kwenye mfumo wako wa utumbo. Unakunywa labda sigara sana, unavuta sigara sana, unakunywa alcohol sana, unakula kahawa sana, madawa sawa, vyote vinachangia kuondoa afya nzuri ya utumbo. So jiulize, mi huwaga nakula namna gani? Yaani mara nyingi, how do I eat? How do you eat? Na hii nimeweka mifano ya Kitanzania kabisa, kwa sababu ukipita mitaa yoyote ile utakuta jinsi Watanzania tunavyoongoza kula vyakula vya namna hiyo hapo. Chipsi kwa wingi sana, ina maana wanga ni mwingi, protein ni nyingi, na vyote hivi vinachukua muda mrefu sana kusagwa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Na wala hatuli hivyo mara moja kwa siku, mara mbili kwa siku. Saa nyingine visinia vya namna hiyo hapo. Hapo kuna, yani inawezekana ni wanga umejaa, wanga umejaa, wanga. Mboga ni yaka kijiko kamoja kanaonekana hapa, na ukute hapa wanakula watu watatu tu wanamaliza hichi chote hapa. Sasa imagine hii protein yote hii ya nyama za aina tofauti tofauti ambazo umekula mpaka zije ziyeyushwe kwenye mwili wako, ziondoke kwenye digestive system, itachukua muda gani? Huu wanga wenyewe unaokula too much of it, alafu ni ule ambao ni mweupe, hata hauko, yani uko refined tayari, ina maana pia unaondoa ile normal flora ambayo inatakiwa iwepo kwenye mfumo wako wa utumbo. Kwa tukila kwa staili hii huwezi ukashangaa, yani lazima afya ya utumbo isiwe sawa, lazima utumbo unakuwa overloaded, overworked kutokana na jinsi tunavyo overload kila siku. Na WHO lakini wanatushauri tukutane na mboga mboga na matunda za rangi za aina zote mara 5 hadi 9 kwa siku. Na mtu anasema bana, mimi siwezi kula chakula bila kuweka wali, bila kuweka ugali, lakini kuna wanga unaotokana kwenye hata hizi sources nyingine, inawezekana boga, inawezekana kiazi kitamu, inawezekana nini, ambazo zinakuja kwanza in their pure form, haziko processed kwa namna, kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo vinakuja na virutubisho vingi, lakini pia inakupa nafasi ya kupata virutubisho hivyo tunavyoviita phytonutrients, ambazo zinatunza na kukupa fiber na kutunza afya ya wadudu, I mean, wale bakteria wazuri ambao wanatakiwa kuwa kwenye utumbo wako. Kwa saa nyingine inabidi ujiulize, hivi nimekuwa nina abuse mwili wangu, utumbo wangu kwa kiasi gani, na namna gani naweza nikaanza kubadilika, hata kama sio milo yote, lakini anza kubadilika kwenye vitu gani ambavyo unakula most of the time, kwa sababu hapa ndo tunapoanzia. Kabla hata huja correct, inaanza na nini unakula. Sasa changamoto baadaye zinaweza zikaanza kutokea. Tumeuabuse mfumo wetu wa utumbo, tumekula vitu vya ajabu ajabu mara nyingi sana bila kuupa mwili wetu a break. Kuna muda issues zitaanza. Kuna watu wanapata sana kitu tunaita gastroesophageal reflux disease. Tuseme ni sana sana itakuletea dalili za kiungulia. Kiungulia, kifua kinakuwa kama kinapata maumivu, kinawaka moto. Kwa sababu gani? Acid inapanda juu, na inapanda kwa sababu inawezekana huku tumboni, either kwa sababu ume overeat au kwa sababu asidi haijatoka kwa wingi hapa tumboni kutokana na kwamba vyakula gani ulikula. Hivi unajua sisi Kiafrika, sio hata Tanzania peke yake, Kiafrika hatujafundishwa the principles of how to eat. Ukiangalia watu wengi huko nje unavyokula, first course inakuwaga ni mboga mboga, na hizo mboga mboga zina kazi yake. Unavyoanza na mboga mboga, tena nakwambia unavyoanza na bitter vegetables inasaidia kwenye kutengenezwa kwa zile juices za digestion, yani inaanza kabisa acid kutolewa mapema na digestive juices ili chakula chako kiyeyushwe inavyotakiwa. Sasa sisi moja kwa moja tumeenda kwenye kula ubwabwa, tumeenda kwenye kula chips, tumeenda kwenye kula nini. Kwa hiyo haina nafasi ya kuyeyushwa inavyotakiwa hapo tumboni. Kwa hiyo hapa patakuwa panafunguka, alafu asidi inapanda juu, inapanda juu mara kwa mara, na ndio maana itasababisha saa nyingine mtu kupata maumivu hadi kupelekea ulcers za hii njia ya huu mfumo wa katikati ya tumboni mpaka mdomoni. So that is the first challenge. Lakini pia kuna vitu vingine vinavyosababisha hii reflux disease. Inawezekana labda unakula late, unasema usika, yani kati ya masaa 2 hadi 3 kabla huja lala usile chochote. Ndio maana wanakuambia dina yako saa 1 ndio muda mzuri sana wa kumaliza kabisa mambo ya kula, lakini mara nyingi tunakulaga hata saa 4. Umeenda kwenye harusi unakula hadi saa 5, saa nyingine unaenda kulala zako saa 6. Umeona sasa hii reflux I mean, hii acid nyingi ambayo mwili wako unakuwa bado uko nayo na chakula hakijayeyushwa kinaanza kujaribu kupandishwa pandishwa juu zaidi, na wewe ushalala, inakuletea hizo changamoto. Lakini pia ku overeat, ndio maana the Japanese wanakuambia usizidishe tumbo lako zaidi ya 80%. Na ukiangalia the Asians ni watu ambao ndo wanakula vizuri sana, ndio maana tunaiita hii Western diet, hii ambayo na sisi ndo tumeiadapt. Sisi African labda hatukuaga na specific diet ya kwetu, tumeadapt Western diet, ndo ambayo inasababishia changamoto nyingi sana. Lakini Eastern diet ni the best kwa sababu wanakula kidogo kiasi kwamba tumbo lako halijai, hautakiwi ushibe uvimbiwe. Ukishiba ukavimbiwa, changamoto hizo zitakuja. Lakini pia saa nyingine ni madawa tunayotumia, alcohol, kahawa kwa wingi, soda soda ambazo unakunywa labda, pamoja na vyote hivyo ambavyo vinaweza vikasababisha kupunguza spidi yako ya acid I mean, kuongeza spidi ya acid kupanda juu. Tuje kwenye changamoto nyingine ya vidonda vya tumbo, na mara nyingi sana waga tunasema hii inaletwa sana na stress peke yake, lakini asilimia kubwa ya ulcers zinatokana na vitu vikubwa hivyo viwili. Inawezekana ni hiyo infection na bakteria wanaitwa H pylori, na kuna watu ambao waga wanaambiwa wewe una H pylori. Hiyo ni ishara ya kuwa extra careful kwenye kutunza afya yako ya tumbo, kwa sababu ni ishara ya kwamba any day inaweza ikapeleka infection, inaweza ikasababisha vidonda hivyo vitokee kwenye utumbo wako. Lakini kingine ni kunywa dawa hizi tunaziita NSAIDs ambazo ni kama mfano wa aspirin, ibuprofen, diclofenac. Kuna watu especially labda wanawake anasema mimi kila mwezi siwezi kuepuka yale maumivu ya hedhi bila kula diclofenac. Kumbe unachohitaji, yani una solve changamoto moja kwa kutengeneza changamoto nyingine. So ni muhimu sana kuangalia kuto kutumia dawa ovyo ovyo kwa sababu tu naweza nikaipata pharmacy ninunue ninywe. Hapana, zinakuja na madhara na mengine ikiwa ni ulcers. Kwa ukiangalia in reality ulcers inatokea kama kuna hivi vitu viwili, too much acid ambayo inaweza ikawa inatokana na chochote kile, kukawa na too much acid kwenye tumbo, au ile protective layer ambayo naturally ipo kwa kila mtu ikipungua. Kwa hiyo natural protection layer ikipungua, inamaanisha na ulcers pia zitatokea, kwamba acid iko vile vile, lakini protective layer imepungua. Kwa hiyo ina maana vidonda vitatengenezekeka, na vidonda vikitengenezekeka kwenye utumbo sasa, hata unavyotaka kuondokana na hiyo changamoto, usinywe tu dawa za kukusaidia kupunguza acid, fanya vyote, punguza acid, lakini pia rejesha ile protective layer ya kwenye utumbo wako ili papone, ili kusupport hiyo healing ya hizo ulcers kwa uharaka. Lakini pia kuna ishu za gesi. Mtu anakuambia mi tumbo lina nguruma muda wote, nikilala usiku ni makelele kwa sababu una nani fume muda wote. Kwa zote hizo ni changamoto ambazo zinawezekana zinatokana na namna unavyokula, namna tumbo wako unavyo digest. Kama vyakula havidigestiwi inavyotakiwa, hapo una vyakula fulani ambavyo ukivila mwili wako unashindwa kuvidigest inavyotakiwa, inasababisha italeta hizo gesi gesi kwenye utumbo wako mpana. Sasa tuje kwenye kupata choo. Kitu gani kinakudefine kwamba wewe una constipation? Cha kwanza tulisema inabidi upate choo kila siku. Usipopata choo ndani ya siku 3 ni changamoto. Umeona? Kwa hiyo inabidi upate choo kila siku au every other day. Yani at least uruke siku moja kama haukula sana hiyo siku, labda it's okay. Lakini pia aina ya choo unachokipata is important. Cha aina hii ni diarrhea, ambacho kinatoka kama mbuzi mbuzi pia ni severe constipation. Na hapo katikati ndo unaona kabisa cha kikawaida inatakiwa kitokeje.
Inabidi kitoke kimeshikana, kinatoka kwa pamoja, kwamba hapo ndo mtu ambaye una moisture nzuri, yani kwamba hakijakaa muda mrefu sana kwenye utumbo wako mpana, maji yakaondoka yote mpaka kikawa kikavu kigumu, ukienda kupata choo majirani wanasikia na kujua kwamba kuna changamoto huko. Zote hizo ni dalili za constipation, kwamba utumbo wako haupitishi kwa spidi inavyotakiwa. Haitakiwi utoke jasho namna hii, haitakiwi uchukue nusu saa, sio dakika 15, ni kitu cha dakika chache tu ukienda, kwa sababu tayari everything is smooth. Kwa hiyo unapopata choo chini ya mara 3 kwa wiki, hiyo ni constipation kabisa kabisa. Wala usiambiwe kwamba mpaka iwe mara moja kwa wiki, hapana. Every other day minimum, kwa sababu unakula mara 3 hata zaidi. Kwa unaokula mara nyingi zaidi, wewe ni kila siku, hata zaidi ya mara moja kwa siku unahitaji kupata choo, kwa sababu ya kiasi chakula ambacho unakiingiza ndani ya utumbo wako. Sasa zinapokuja changamoto ni za kuzifumbia macho au kufind solutions, kwa sababu hicho chakula kinachobaki ndani ya mwili wako, we assume mwili wako ni kama pia choo, kwamba ukienda pale chooni unataka ukiweka choo chako pale uflash kiondoke. Imagine kingebaki pale akiondoki. Sasa imagine kinabaki ndani ya mwili wako hakiondoki, na hapo hapo kwenye utumbo wako mpana kuna mishipa ya damu inapita kila siku, inapita. Inavyopita inanyonya ule uchafu ambao bado ulitakiwa uondoke, umebaki pale. Unaunyonya, unauingiza ndani ya mwili wako. Ndio maana utajikuta mtu unakuwa very ndani ya mwili wako kwa sababu haupati choo, ngozi itakuwa affected. Changamoto zingine nyingi sana zitaanzia hapo. Hadi saratani saa nyingine zinaweza kuwa developed kuanzia hapo hapo kwenye mtu kutokupata choo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kukiangalia, na ndio maana this famous the late doctor, Dr. Sebi alisema the colon must be cleansed by detoxifying before any disease can be reversed. Haijalishi unaumwa nini, haijalishi una afya ya namna gani leo. If you want to heal your body, lazima uanze kwa kuheal your colon, kwa kucleanse your colon, yani kusafisha mfumo wako wa utumbo. Na hata kuna madaktari wengi, kuna madaktari ambao huwaga wanafanya tunaita irrigation, yani kama kuweka maji fulani ili kuisafisha. Sasa hutaki uende kwenye kufanyiwa ma procedure kabisa ya namna hiyo, you need to learn namna gani naweza nikausaidia mfumo wangu wa utumbo uweze kusafisha na kuondoa hizo takamwili ambazo zilitakiwa ziondoke kuanzia day one na hazijaondoka. Na ndio maana at this point I'm very excited and proud kuintroduce amazing Forever products ambazo zitakusaidia sana kwenye lengo lako la kugusa afya ya utumbo, kwenye lengo lako la kusaidia kusafisha na kuweka sawa mfumo wako wa utumbo, kwa sababu ndo mlango wa lishe kwa mwili wako, ndo mlango pia wa kuondoa takamwili kwenye mwili wako, kwa sababu hamna namna ambavyo tunaingiza ndani ya mwili wetu kwa spidi zaidi ya kwenye mdomo. Sasa imagine preservatives zote, madawa yote, mafuta yale mabaya ambayo umeyala njiani na vitu vingine, kemikali mbaya zingine zote zikibaki ndani ya utumbo wako, haziondoki, haupati choo. Baada ya mwezi, baada ya mwaka, baada ya miaka 10, nini kinajengeka ndani ya mwili wako? So the first thing you need to use ni aloe vera gel. Na this drink, Forever Aloe Vera Gel, ni mojawapo ya kitu muhimu sana kutumia kwenye afya zetu. Kwa nini? Kwanza ina act kama pia prebiotic. Tulisema pale unahitaji bakteria wazuri, lakini pia kitu ambacho kinatunza afya ya bakteria wazuri pia inaitwa prebiotic. Sasa mara nyingi hatulagi vitu vya namna hiyo. Kama nilivyokuambia mwanzoni, mtu inatakiwa pia ule mboga mboga fulani kabla hujaanza kula vyakula. Inatengeneza pia mazingira mazuri ya bakteria wazuri kuendelea kukaa. Sasa unavyokunywa hii aloe vera gel inakusaidia kuact as a prebiotic, kutengeneza mazingira ya bakteria wazuri kukaa ndani ya mwili wako na kutunzwa na kuendelea kuwa na environment nzuri. Lakini kingine muhimu sana aloe vera inafanya ni kusupport mfumo wa mmeng'enyo wako wa chakula kutoa taka mwili, yani kupata choo inavyotakiwa, kupitisha uchafu na kuondoa inavyotakiwa. Haimaanishi utaharisha, inamaanisha utapata choo regularly. Inamaanisha kwa mtu ambaye alikuwa hapati choo kila siku, utaanza kupata choo kila siku, kwa sababu pia inasafisha zile kuta, ule takamwili ambazo zinagandamana kwenye kuta za utumbo na kuzisaidia kuondoa kwenye system yako. Sasa hutaki ubaki na vyakula ambavyo ulivila hata mwezi uliopita vimegandamana tu kwenye kuta za utumbo. Unavyokunywa aloe vera gel itasaidia kufanya hivyo. Lakini pia aloe vera gel nakwambia kwa mtu ambaye ndo unaanza kuitumia mara ya kwanza, unaweza ukaanza kuitumia taratibu taratibu ukaendelea kuiongeza, kwa sababu sio kitu ambacho ni na dose kwamba lazima utumie tu moja umalize. Hapana, unashauriwa utumie Mara kwa mara, na unavyozidi kuendelea kuitumia, mwili wako unazidi kuendelea kuipenda na kuizoea vizuri, na unapata benefits zake vizuri zaidi. So aloe vera itafanya pia hiyo kazi ya ku detox mwili wako, tunaita kuondoa zile kemikali mbaya na taka mwili ambazo tunaziingiza, sio tu kwenye utumbo, mpaka kwenye system nzima, kwa sababu aloe vera ni mojawapo ya the most potent antioxidants ambazo tuko nazo duniani. Kwa hiyo inasaidia kuondoa effect ya zile kemikali mbaya ambazo tunazila kwenye vyakula, tunazila kwenye lifestyle, tunazipata kwenye lifestyle zetu. Kwa hiyo aloe vera gel is very important pia kwenye kutunza zile mucus za kwenye utumbo. Ndio maana hata mtu mwenye ulcers unavyotumia itasaidia kuendelea kurepair zile kuta za kwenye mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa kama unataka kutunza afya yako ya mmeng'enyo wa chakula, cha kwanza anza kwa kunywa aloe vera gel. But also ni very nutritious, ndio maana itampa mtu energy kwa sababu na yenyewe inakuja na virutubisho vyake vingi sana. Ni mojawapo ya superfoods ambazo ziko known kidunia. Ndio maana wanaitaga miracle plant aloe vera. Kwa hiyo unavyoinywa kwenye hii hapa in its most purest form inakupa faida kubwa zaidi. Sasa unavyotumia aloe vera ni kushauri usionjeonje. Anza na hiyo moja, I mean, anza na of course kidogo kidogo, na kila unavyoendelea kunywa unaendelea kuongeza, lakini walau anza na chupa tatu. Don't go below chupa tatu kwa ajili ya kuboresha afya ya mwili wako, kwa sababu hizo changamoto umeziweka muda mrefu sana, umekula vibaya muda mrefu sana. Kwa hata unavyoanza ku cleanse, usitegemee ninywe chupa moja nimalize matatizo yangu. Tumia consistently, make it part of your lifestyle. Kama ambavyo naweza nikalipa hela ya kitchen party, nijiwekee hela kwa ajili ya kujinunulia aloe vera gels ili zinisaidie kutunza afya yangu ya utumbo. Kwa hiyo ina faida nyingi mno, mpaka anti-aging, kukufanya uendelee kuonekana youthful. Inasaidia mwili wako utengeneze collagen kwa wingi zaidi, hata kwa watu ambao wanaishi kwenye mzunguko wa damu, kwenye sugar levels, kukupa virutubisho. Lakini ukiongelea cleansing and detoxifying, ukiongelea kukusaidia digestion itokee, yani inakuja na hata enzymes ambazo zinafanya digestion itokee. Kwa wale ambao anakuambia sijui mimi ni kila vyakula gani havisagwi inavyotakiwa, anza kutumia hii, utasahau hizo changamoto, kwa sababu chakula kitayeyushwa inavyotakiwa, kitakuwa digested inavyotakiwa ili kiweze kunyonywa. Kumbuka wanasema chakula, yani kipatie picha unavyokula labda ugali, hauwezi kunyonywa kama ugali. Ni kama Lego, yani ukiangalia Lego toy, tuseme ni mjengo la Lego zile za watoto wanazochezea, inabidi uzi break down, uzibomoe bomoe mpaka kiwe kimoja kimoja, vichembe vimoja vimoja, ndio itaweza kunyonywa kwenye mwili wako. Kwa kinachosaidia huo breakdown, aloe vera gel inasaidia sana pia, na ndio maana ina boost absorption ya chakula, inaongeza unyonywaji wa chakula kwa sababu inaboresha pia usagwaji wa chakula chako kwenye mfumo wa utumbo. Kwa hiyo aloe vera is a never miss kwa kila mtu ambaye unanisikiliza hapa. Lakini pia tunaongelea good bacteria, tumeongelea tayari faida za good bacteria ambao tunawahitaji kwa ajili ya afya yetu, na hao ndo wanaitwa probiotic. Unavyokula probiotic ina maana inakupa hao bakteria wazuri wa kusaidia kuitunza afya yako, na wala sio afya ya mfumo wa utumbo peke yake. Hawa probiotic wanasaidia kwenye maeneo mengi mengi sana, mpaka kwenye afya ya ngozi. Ukiongelea afya ya wanawake, mtu anakuambia mimi napata UTI mara kwa mara, ni kwa sababu bakteria wazuri wamepungua. Unahitaji urudishe balance ya bakteria wazuri. Kinga yako ya mwili, unaumwa mara kwa mara au changamoto yoyote ile ya inaonyesha kwamba kinga ya mwili haiko vizuri, allergies, autoimmune diseases, hizi changamoto tunazoziita za autoimmune zinachangiwa sana na kutokuwa na probiotics ndani ya mwili wako. Kwa hiyo katika vitu ambavyo ukienda kwa any doctor ambaye anaelewa mambo ya nutrition, katika any supplement ambayo atakushauri atakwambia don't miss kula probiotics. Na hichi ni kitu ambacho duniani sasa hivi kuna watu wanaofanyiwa transplants za kuwekewa hawa bakteria. Imagine kwa jinsi ambavyo it's very very important katika kutunza afya ya mtu. Sasa hapa unazipata in a very nice convenient bottle namna hiyo, unakula kimoja tu kwa siku. Asubuhi ukiamka unakunywa tablet kimoja. Kwa hiyo ina maana kwa pamoja inakutosha kwa mwezi mzima, na inakupa huko bakteria zaidi ya I mean, aina 6 ya bakteria kwa wingi mzuri sana, na wameiongezea zinc ndani yake kuendelea kutunza pia mfumo wako wa kinga ya mwili, kwa sababu zinc inasaidia sana afya ya utumbo mpana pamoja na afya ya kinga ya mwili. Kwa Forever Active Probiotic ni mojawapo ya bidhaa ambayo I highly recommend kila mtu aitumie kwa sababu ya faida zake, sio tu kwenye utumbo. Mtu una changamoto ya kwenye ngozi, aisee, pia inabidi uanze na probiotic, kwa sababu nilisema ukiharibu wale bakteria wazuri, Kuna kitu kinatokea, inflammation zinatokea kwa sababu bakteria wazuri kwenye utumbo huwaga wanatengeneza environment fulani ya inflammation kuwa controlled, yani mwili wako usiwe una react, unapata ama inflammation. Inflammation ni kama kinachotokea ukijiumiza, inavyoanza kuwa ngozi nyekundu, inavimba. Kwa huko ndani zikitokea inasababisha inflammation kwenye kila organs kwenye mwili wako, mpaka ngozi, chunusi hazitaisha. Unatumia hivi kila kitu kwenye ngozi, lakini bado chunusi zinaendelea kutoka. Anza kwa kuheal your gut, anza kwa kutumia probiotic pamoja na aloe vera gel yako. So that is the second one. Lakini kingine, greens, super greens. Sasa kuna hii product inaitwa Forever Super Greens ambaye ndani yake wameunganisha zaidi ya mboga mboga 20 ambazo katika hali ya kawaida haziwezi kukutana na wewe kwenye diet yako ya kila siku, na wamechanganya variety of colors. Tulivyosema inabidi tule colors of the rainbow. Wameanza na hizi greens ambazo zina faida nyingi sana, ya kwanza kubwa ikiwa ni kwenye acidity, na nakwambia hamna ugonjwa unaoishi kwenye alkaline environment. Nyingi zinapenda uwe acidic. Vyakula vingi tunavyokula, maziwa sana sana, dairy ni hatari sana. Maziwa, mayai, mikate, wanga kwa wingi, sukari, soda, kahawa, alcohol, zote zinafanya miili yetu iwe acidic. Sasa je, tunakula vyakula vingi vinavyotupeleka kwenye acidity au tunakula vinavyotupeleka alkaline? Super Greens itakusaidia upeleke mwili wako kwenye alkaline. Ndio maana unashauriwa anza siku yako kwa kukoroga hiyo sachet moja ya Super Greens, kunywa na maji, iende kabla hata hujala chochote, ikusaidie kwenye kufanya mwili wako more alkaline ili uweze kuepusha changamoto nyingi sana za magonjwa including saratani ambayo ndo tunaiogopa sana. So ukiangalia most of the acid forming foods ndo ambazo tunazila. Nyama Kiafrika, Kitanzania, yani nyama tunazi overeat sana, lakini kumbe ungeweza mtu ukapata protein hata kwenye broccoli unapata. Sasa hii Super Greens walivyoiweka, wameikusanyia virutubisho vingi sana vinavyotokana na mboga mboga pamoja na zingine tunaita superfoods. Mfano hizi goji berries, hivi vitunda vyekundu unavyoviona hapa vinaitwa goji berries. Humu ndani kuna kitu kinaitwa spirulina. Ukiangalia spirulina ina calcium nyingi zaidi hata mara 5 kama zaidi ya maziwa. Ina iron kwa wingi sana zaidi hata ya spinach. Kwa hiyo ina virutubisho vingi sana, ndio maana tunaziita ni superfoods. Sasa unavyoitumia kwenye hii Super Greens inakusaidia kwanza kuufanya mwili wako uwe alkaline, lakini hapo hapo kukupa hivyo virutubisho ambavyo ni muhimu kwa ajili ya afya yako kufanya kazi inavyotakiwa, muhimu kwa ajili ya kukutunza mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, kutunza immunity yako. Magnesium ni muhimu sana kwenye afya ya mmeng'enyo wa chakula kwa sababu pia inasaidia muscles ziweze kurelax vizuri, misuli. Na ndio maana hata kwa wadada ambao wanapataga sana maumivu wakati wa hedhi, tumia Super Greens kwa sababu ya magnesium itasaidia. Hata kwa watu ambao labda una joint issues zinasababisha misuli inakuwa inapata cramps mara kwa mara, tumia Super Greens. But pia ina faida zingine za kuongeza wingi wa damu kwenye mwili wako, kwenye afya ya misuli, detox, kama antioxidant, very strong antioxidant. Tumesema tunahitaji kuondoa vile viondosha sumu, I mean, kusaidia kuondosha sumu ndani ya mwili wako. Lakini pia kwa sababu inapunguza acidity, ina maana zile changamoto zenye too much acid kwenye mwili kama ulcers, vidonda vidonda na nini, zitasaidia sana kuwa controlled ukiwa unatumia Super Greens. Kwa hiyo ni mojawapo ya very important supplement ya wewe kuitumia. Na uwaga tuna recommend sana mtu uinywe asubuhi. Kuna watu wana tabia ya kunywa lemon water asubuhi. Sasa lemon water ina madhara yake pia mengine. Ikiingia ndani ya utumbo wako ikayeyushwa, ndo inakuwa alkaline. Lakini unavyoinywa hapo tu ilivyo kwa nje ni acidic. Ina maana inavyopita kwenye mfumo wako wa mdomo mpaka kwenye utumbo, kabla haijafika kwenye tumbo, ina uwezo wa kucorrode, ina uwezo wa kuchangia kwenye kuwa na asidi nyingi kwenye huo mfumo, ukajikuta viungulia viishi, ukajikuta saa nyingine hadi meno yanapungua ile enamel, ile coating yake ya nje yanaanza kuwa sensitive kwa sababu unakula lemon water, unakunywa lemon water sana. Kwa a very healthy alternative, take your Super Greens, itakusaidia sana bado kuweka mwili wako very alkaline. Next tunakuja kwenye Lithium Plus. Lithium Plus it's a very good product kwenye afya ya utumbo kwa sababu ina kazi moja pia muhimu sana ya kurejesha ile mucus lining. Yaani ile layer ile tuliita protective layer, kwamba mtu anayepata ulcer Ina maana ile layer inayotakiwa kutunza isiafektiwe na acid nyingi inakuwa imeharibika. Kwa unavyotumia Lyceum Plus inafanya hiyo kazi pia ya kusaidia kurudisha ile layer ambayo protective layer iliyopo kwenye utumbo wako. Lakini pia ina phytonutrients, hizi tumeziongelea sana, zile virutubisho vinavyotokana na mboga mboga ambazo zinatunza afya in general, ya sio tu ya mmeng'enyo wako wa chakula, lakini hata kwenye uwezo wako wa uwiano wa sukari kutokea, kutunza free radical damage kwenye seli tofauti tofauti za mwili wako, kwa sababu ni very strong antioxidant na inasaidia kwenye overall well-being. And then we come to Fields of Greens. Fields of Greens again ni kama mbadala wa ile Super Greens, lakini ina virutubisho vya muhimu sana. Katika vitu vichache ambavyo pia viko very important ni Fields of Greens, na yenyewe ina magnesium, kwa hiyo inakupa hiyo faida, lakini haina wingi wa mboga mboga kama zilizopo kule kwingine, lakini ina very key mboga mboga zinazotokana na majani ya alfalfa, barley grass pamoja na wheat grass. Zote hizi zina faida kubwa mno kwenye afya yako ya utumbo, lakini pia ya majani hayo ya alfalfa yana faida kubwa mno kwenye afya yako ya insulin balance, tuseme uwiano wa sukari ndani ya mwili wako. Kwa mtu ambaye ana kisukari, Fields of Greens pia ni very important kuitumia. Tunaitaga ni kama green nutrition. Hiyo wheat grass pamoja na barley grass zitasaidia hata kwenye wingi wa damu kwenye mwili wako, kukusaidia upate virutubisho vile vinavyotokana na mimea ambavyo vitatunza afya ya utumbo na kusaidia hata mtu apate choo. Kile choo tunachokiongelea kinakuwa kimeshikana, kinatoka kwa pamoja kwa ushirikiano, kinahitaji utumie ingredients kama hizi hapa. Lakini pia itasaidia kuufanya mwili wako uwe alkaline zaidi, pamoja na kusaidia kuondoa free radical damage na hizo changamoto tunazozipata. Kwa hiyo Fields of Greens, another very important product kwa ajili ya afya yako ya utumbo. And then tunakuja kwenye hii tunaita Bee Propolis, bidhaa inayotokana na nyuki ambayo ni tunaita ni natural remedy, natural antibiotic, na inasaidia kuweka uwiano mzuri pia wa good bacteria, kuondoa zile infections ambazo zinatokana labda na mfumo wako wa utumbo kutokaa vizuri, lakini ina boost mfumo wa kinga ya mwili, na tumeona jinsi ambavyo asilimia kubwa sana ya afya ya utumbo, seli za kwenye utumbo ni seli za kinga ya mwili. Kwa hiyo unavyotumia Bee Propolis inasaidia sana kwenye kurejesha afya yako ya mfumo wa kinga ya mwili na afya ya utumbo. Sasa hii nimeiweka hapa Forever Light Ultra ili kukumbushe kutake a break from kula nyama every single day, every single day. Saa nyingine hebu jipe a cleanse kwamba mimi nitakula mboga mboga zaidi, nitakula Forever Light Ultra, itakuwa ndo mbadala wangu wa kula nyama, kwa sababu hii ni protein kwa wingi sana, ina protein kwa wingi sana, lakini ambayo inatokana na mimea, inanyonywa kwa urahisi ndani ya mwili wako kukupa manufaa bila kukuletea madhara ya kuchosha mfumo wako wa utumbo. Kwa finally, ninapomalizia hapa, kabla sijamwalika our next amazing speaker, ni kukumbusha hatua kubwa tano za kufanya unavyotaka kutunza afya yako ya utumbo. Cha kwanza kabisa, ondoa vitu vibaya ambavyo unavitumiaga. Ondoa vitu ambavyo tushaviongelea hapa, vina affect sana afya yako ya utumbo, vyakula tunavyokula na changamoto zingine kama hizo. Hizo tunaziita irritants. Tupunguze kula makemikali mabaya, tuwe clean kwenye vyakula vyetu. Lakini kingine, saidia mwili wako kudigest, na hapo tumeshaongea vitu gani vinasaidia mwili wako ufanye ile process ya kudigest kiharaka zaidi. Lakini pia na wewe hata unavyokula, tafuna vya kutosha, usitafune faster faster, usile ukiwa na pressure ile haraka haraka sana kama vile nina mbio. Relax, kwa sababu process ya kula inahitaji uwe relax. Unapokuwa relax, hata mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula unatoa zile digestive juices inavyotakiwa ili chakula kiweze kuyeyushwa inavyotakiwa. Support your gut microbiome, yani wale bakteria wazuri wasaidie wawepo. Ina maana tumia prebiotic, pia tumia probiotic, pamoja na kwamba ule vizuri pia na wewe ule mboga mboga kiasi cha kutosha, usiji overload na vitu ambavyo ni junk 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 all the time. Kwa zote hizo zitasaidia kuweka vizuri afya yako ya utumbo. Support your gut barrier, tunaongelea ile lining ambayo ipo kwenye kuta zetu, na tumesema jinsi ambavyo Lyceum ni muhimu sana, na Lyceum hizo tunaita goji berries pia zipo kwenye Super Greens pamoja na Lyceum Plus. Kwa tumia ikusaidie kuta zako ziendelee kuwa intact, yani zisiruhusu chakula kibaya kuingia au kiruhusu pia kiruhusu chakula kizuri kuingia, lakini pia kibaya kisiingie, kiondolewe. Kuta ziwe intact kwa kutumia the right supplements. Lakini pia usiwe na stress, too much stress nayo tunajua jinsi ambavyo ina worsen changamoto zote za afya ya mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo kwa staili hiyo, hata kama mtu una changamoto yoyote, haupati choo vizuri, au ulikuwa una changamoto ya bawasili, ili uweze kuiheal kwa muda mrefu, badilisha hizi habits, eating habits unazozifanya, lakini pia nini unatumia kwa ndani kwenye mwili wako, and then vingine vinakuwa ni extras tu kwa nje. Niwakumbushe guys, hata kama hauna changamoto yoyote leo, usisubiri changamoto ije. Anza kujali afya yako ya mmeng'enyo wa chakula, tumia vitu sahihi kwa ajili ya afya yako ya mmeng'enyo wa chakula kabla hata hiyo changamoto haijaja, kwa sababu ikija itakuchosha, itatumia pesa nyingi zaidi na itakuondoa kwenye mstari ambao uko nao. Kwa hiyo tunza afya yako leo is the best asset that we'll ever have. With that, asanteni sana. Kama hakuna swali lolote, tutaenda moja kwa moja kwenye session ya pili. Wageni wetu hapa itakuwa ndo tumefika mwisho wa hii session. Kama wewe ni mgeni umealikwa hapa kama mgeni, make sure unamcheki ambaye amekualika hapa, mwambie napataje hizi supplements, naanzaje kutumia hizi bidhaa ili niweze kupata faida ambazo ninazitafuta. Yeah, so alisema sorry, nimeona kuna swali hapa. Sorry, mtu mwenye vidonda vya tumbo anaweza kutumia lithium na aloe vera gel na akaona matokeo chanya. Tumia pamoja aloe vera gel, Lithium Plus, Fields of Greens together, zisikosekane hizo zote kwa pamoja, na uwe consistent kwa muda mrefu, una uwezo wa kuona changes hata kwa hizo. Okay, na yeah, kama mtu una swali lingine nadhani unaweza ukawasiliana na sisi pembeni, ukamuuliza mtu aliyekualika hapa, atakupa nafasi ya kuweza kupata maelezo vizuri sana zaidi. So bila kupoteza muda zaidi.